Mgaya na kutoroka kwake. Mgaya amekimbia. Mgaya na mpenzi mke wake wamekimbia kutoka kwa viongozi wake wa kichawi na ameenda kulala mahali. Hali ya mtoto. Vitendo vya mke wa Mgaya havikuwa na uhakika wa mafanikio kwa sababu mtoto huyo hata kama si wa Mgaya bado lazima atatolewa kafara huko mbele. Kiapo kizito. Mgaya aliambiwa na rafiki yake kuwa hata wakikimbilia kijini itakuwa vigumu sana kuepuka suala hilo kwa sababu tayari wamekula kiapo. Hofu inahisiwa Mgaya huenda akakoroposhwa usingizini na ndoto nzito ambayo itamtia wasiwasi. Du. Mume wa Sikitu kukataa masharti. Kurudi nyumbani. Mume wa Sikitu alikimbia mbio ndefu na kurejea nyumbani. Kukataa mnekana kukataa masharti ya wanachama wa siri. Anaogopa kiasi cha kuonekana anapiga mayowe ndani ya shuka. Uchambuzi unauliza nini kitamtokea ikiwa atafichua siri hizo kwa mke wake au mtu mwingine, hasa ikizingatiwa ameshafahamu uhusiano wa Matula na masuala ya giza. M3.